Hii ndege ni ya kisasa sana, namba moja. Namba mbili, ina uwezo wa kwenda masafa marefu bila kupumzika. Kama tumetoka Marekani mpaka hapa tumetumia masaa 17 na dakika 40 bila kusimama wala bila kutia mafuta hewani. Kwa hiyo ni ndege yenye uwezo wa kwenda masafa marefu, sio sawa sawa na zingine za kawaida.
Kwa uzoefu wako kulinganisha na mashirika mengine ya ndege, Tanzania iko wapi sasa kumiliki hii ndege, inajiweka katika nafasi gani?
Tanzania sasa hivi inajulikana ulimwenguni kwa sababu hii ndege ni ndege ambayo ni nchi chache ambazo nazo katika Afrika, Afrika nzima. Naweza nikasema kuna Ethiopia, Kenya na Morocco. Ni nchi tatu tu katika Afrika nzima. Kwa sisi ni nchi ya nne katika Afrika kuwa na ndege hii.
Lakini pia tumesikia kuhusiana na namna ambavyo ndege hii ipo, tunaambiwa kwamba ukiwa uko angani ile hali ya kujisikia labda mapigo ya moyo yanaenda mbio na nini na nini tofauti na ndege zingine. Hilo
Ni kweli, hilo liko sahihi kama ulivyosema. Sababu kubwa ni kitu kinaitwa cabin pressure. Ndege nyingi cabin pressure ni futi 8,000 hata ukiwa uko juu. Hii ina cabin pressure futi 6,000. Maana yake kwamba unajisikia zaidi uko karibu sawa na kwenye ardhi. Kwa hiyo hujisikii shida ya oxygen ama shida ya nini ile wanaita pressurization, masikio kuuma, ama wakati mwingine unakuwa na kiu kwa sababu ya ukavu wa hewa kule hewani. Hii ina kitu kinaitwa humidifier ambayo inatoa ile hewa kavu, inaingiza humidity ndani ya ndege. Kwa hiyo mnakuwa comfortable. Ni kweli.
Bana, asante sana. Naomba nipate majina yako.
Mimi naitwa Captain Richard Shahidi, mkurugenzi wa uendeshaji ya Tanzania na ufundi, na pia ni mwalimu wa Bombardier. Nawafundisha wanafunzi kwenye Bombardier na pia nitaanza kuwafundisha wanafunzi wengine kwenye ndege hii ili kujenga workforce ya Kitanzania.
Rene Peterson.
Rene Yeah, Rene Peterson. Wewe ni miongoni mwa marubani ambao wamepokea hii ndege.
Ndio. Ndio.
Na hii ndege,
Tumekuja nayo masaa 17 kutoka Seattle moja kwa moja mpaka hapa. Ndege nzuri. Ndege inakimbia. Hii ni kitu tofauti ukweli. Tofauti, hii ni next gen, the latest technology, latest technology. Ina speed, kila kitu kipo. Kwanza economical, haitumii mafuta mengi. Ina speed. Sasa Watanzania wanaweza kutoka hapa kwenda China moja kwa moja. Inaweza kubeba mzigo mwingi. Sasa wanaweza kwenda huko wananunua vitu wanakuja navyo kuuza. Sasa ni kitu kizuri sana. Ukweli tunamshukuru mheshimiwa kwa hii kazi aliyofanya.
We ni miongoni mwa watu ambao huwa wanafanya safari nyingi sana. Rate ya Watanzania ambao wamekuwa wakisafiri kwenda nje na hii unadhani kwamba sasa hivi itaongezeka kwa kiasi gani?
Nafikiri itaongezeka kwa sababu kwanza hii ni mali ya serikali. Hii ni mali ya kila Mtanzania. Sasa na kumtanzania kama najua nikipanda hii ndege nikienda huko Watanzania ndo wanarusha, tatizo lolote likitokea naweza kwenda kwa Mtanzania, sasa itakuwa rahisi zaidi. Na tutajitahidi bei zetu zikuwe chini chini kidogo. Unaona? Ndio tuko tunajitahidi.
Swala la bei za kusafiri na mashirika ya mengine ya nje pamoja na hili la Tanzania, hilo swali liko vipi?
Sisi tupo vizuri. Angalia tu Q4 zetu hizi Bombardier. Ukiangalia na kampuni nyingine wana bei sana, sisi tupo chini.